Wakati mwingine inawezekana ukaona watu ni kana kwamba wana ugomvi na wewe, wanakuchukia, hawakupi thamani kama vile unavyostahili. Si mara zote ni kwamba wanakuchukia, lakini ni kwa sababu muda mwingine wewe una thamani zaidi kuliko vile ambavyo wao wanaweza wakakupatia hiyo thamani. Sasa kwa sababu wao hawajui namna gani ya kuchukuliana na ukubwa ambao uko ndani yako, huwa wana tabia ya kukushusha, kufanya ujione wewe sio wa thamani, kwa sababu hiyo ni njia rahisi zaidi wao kuweza kukumudu, kukuweka katika mzunguko wao na ukafanya vile ambavyo unataka. Lakini siku ya leo nataka kwa ufupi tuangalie, je, neno la Mungu linasemaje kuhusu thamani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninawakaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 71, Zaburi sura ya 71 mstari wa 7. Maandiko yanasema, nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Hapa tunakutana na maneno mazuri kuhusu Daudi. Daudi anasema, nimekuwa kitu cha ajabu kwa wengi. Watu wengi hawawezi kunielezea. Watu wengi hawawezi kunichambua vya kutosha wakanieleza. Lakini Bwana, ninajua ya kwamba wewe ndio kimbilio langu. Ukiangalia habari za Daudi utagundua huu msemo unahusika kabisa na maisha yake. Piga picha hivi ya kwamba nabii mkubwa amefika nyumbani kwa baba yake, na alipofika kwa baba yake anamwambia ya kwamba nyumbani kwako atapatikana mfalme, kwa hiyo ita watoto wako. Yule baba anaenda anaita watoto wote isipokuwa Daudi tu hamuiti. Anawaita wote wakubwa, alafu kisha anawatambulisha kwa nabii ya kwamba mmojawapo kati yao anaweza akawa mfalme. Lakini Daudi haitwi kwenye kikao cha familia, kitu muhimu kama hiko. Ni kwa sababu hata wazazi wake hawakuona uthamani wa Daudi. Sasa si kweli ya kwamba Daudi hakuwa na thamani. Hapana, Daudi alikuwa na thamani mbele za Mungu, alikuwa na thamani. Lakini ni vile tu watu kwa kawaida huwa wanaweza kukuelezea wewe kwa vile wanavyokuona, kile wanachokiona nje. Hawawezi kuona undani wako, hawawezi kuona mipango ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Muda mwingine inawezekana hata wasielewe lile neno ambalo Bwana ameweka kwa ajili yako. Sio kosa lao, ni kwa sababu tu wao wanatazama kwa nje. Wao wanakuona vile wanavyokuona, vile wanavyokujua. Wengine wamekaa na wewe katika maisha yako yote, kwa hiyo wanakutathmini kwa vile ambavyo wanakufahamu, kwa vile ambavyo wamekulea, kwa vile ambavyo wamekusikia. Hawana nia mbaya, wana nia nzuri, lakini hiko ndicho wanachokijua. Kwa hiyo wanaweza kukuelezea wewe katika namna wanaokujua tu. Lakini leo nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Mungu ana mpango mzuri kuhusu maisha yako, mpango ambao unavuka makadirio ambayo unaweza ukaweka kuhusu wewe mwenyewe. Mungu ana kitu ameandaa kwa ajili yako. Sio bahati mbaya ya kwamba Mungu amekuacha uwepo mpaka siku ya leo duniani. Ni kwa sababu kuna kitu fulani, kuna assignment fulani ambayo Mungu anajua wewe pekee ndio unaweza ukaitekeleza. Kwa hiyo usikubali maneno ya watu, usikubali mazingira, usikubali watu wakushushe chini. Wewe sio mtu asiyekuwa na thamani, wewe ni mtu mwenye thamani, tena thamani kubwa mbele za Mungu. Mungu anakupenda na kuna kazi ambayo wewe pekee unaweza ukaifanya, na Mungu amekuacha mpaka leo akijua ya kwamba utakapotambua wajibu wako utaisimamia hiyo kazi na kuifanyia kazi na kuitekeleza, kuifanya iwe halisi ili iwe msaada kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo huu ndio wito wangu. Usiruhusu maneno ya watu, usiruhusu mitazamo ya watu ikushushe. Wewe ni wa thamani. Wewe sio vile watu wanavyosema, wewe ni vile ambavyo Mungu amesema. Na Mungu anasema wewe ni mwanaye mpendwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mboni ya jicho lake, wewe ni yule ambaye atafanya lolote kwa ajili yake ili kuhakikisha kuwa anabaki katika furaha. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.